Jina naitwa Bahati Mdete. Hii ni Mdete Online TV. Siku ya leo nimebahatika kukutana na wadau wa madereva, watajitambulisha, na kwa kuwa jambo letu kubwa sana tunalotaka kuzungumzia kwenye magrupu yetu ya madereva Tanzania, asilimia kubwa magrupu yote yanazungumzia habari ya sumu, athari za sumu, upakiaji sumu. Je, ni namna gani madereva wanaweza kuhandle hizo sumu? Je, wamesoma na kusoma kwao certificate walizo nazo, je, wamekaa darasani kweli? Sasa karibu jitambulishe, alafu tuambie.
Asante kiongozi Bahati Mdete. Jina langu naitwa Haruni Masuka Mnyola, ni dereva na ni mdau wa sekta ya usafirishaji. Swala la sumu au aina ya mizigo ya sumu tunayobeba ni swala mtambuka sana, kama ulivyotangulia kusema kwamba madereva tunasoma na tunapewa vyeti. Je, vyeti mpaka tunapewa tunauelewa wa kutosha au tunamiliki vyeti tu? Mimi kidogo naweza nikasema katika sehemu moja kwamba kumiliki cheti ni sehemu moja na uelewa wa kuendana na yale uliyoyasoma ni eneo lingine. Na ninaposema hivyo namaanisha kwamba kwa sisi madereva uelewa wetu na kuyatendea kazi hayo, ndipo hapo tofauti unapoikuta sasa. Maana unaweza ukakuta mtu amesoma na akaelewa, lakini kwenye utendaji unakuta anafanya mambo ya tofauti kabisa. Anafanya mambo ya tofauti namna gani? Kwa mfano, kuna ishu ya kuandaa chakula au kubeba chakula kwa ajili ya kukusaidia wewe safarini, kubeba maji kwa ajili ya kukusaidia wewe safarini. Je, hivyo vitu unavibeba katika utaratibu gani ili vije vikusaidie wewe kulingana na masomo uliyoyasoma? Tatizo ndo linaanzia hapo. Nakuta mtu anaweka juu ya maloba ya sumu yale maji.
Kuweka kwenye maloba ya sumu maji, maanake ni kwamba je, unajiuliza mtu huyu alipata kweli elimu ya kutosha? Anajua madhara ya ile sumu?
Ukweli elimu nakuta alipata ya kutosha, lakini ndo narudi pale pale kwenye kuitendea kazi elimu uliyoipata. Ninaposema hivyo, mimi naamini kuna watu ambao wanajitoa mhanga kufa makusudi. Anajua kabisa hili ni tatizo, lakini kuna kauli zao, watu wanatoa kauli za kishujaa kwamba hata kama nisipokufa na sumu nitakufa tu, nikikosa kufa na sumu nitakufa na ajali, nikikosa kufa na ajali nitakufa na ugonjwa. Sasa katika hali hiyo, mimi ninavyoyasikia kwenye magrupu mbalimbali ya madereva, unagundua kwamba tatizo ni kwetu sisi wenyewe madereva, pamoja na kusoma, pamoja na kupewa elimu, japokuwa si ndefu sana, unaweza ukakuta elimu ya wengine, elimu kama mimi nilisoma ya wiki 2, kuna wengine wanasoma ya mwezi, lakini namna ya utendaji ndiyo tatizo pale ilipo. Sasa rai yangu, ili nisibakie tu kulalamika na kuwalaumu madereva wenzangu, hem, tukubali kwamba utaratibu wa kuweka maji au na vyakula juu ya maloba ya sumu ni tatizo. Tuache, tujaribu basi kuwashinikiza wanaotutuma kufanya kazi, kwa maana ya mabosi zetu, watutengee toolbox kubwa ambayo utaweka chakula chako, utaweka na maji yako humo, ili angalau kuepukana na hii hali. Wakati huo tukisubiria aidha kama ni viongozi au ni sisi wenyewe madereva kuweka jambo katika mstari, tupewe stahiki zinazostahili kulingana na mizigo hatarishi kama hiyo. Stahiki stahili ni zipi? Tupewe mileage inayotosheleza.
Ndio.
Ukipaki gari, uliache gari, ukalale sehemu inayostahili na ukale chakula huko. Ukija huku unakuja na maji yako tu ya kunywa kwenye shughuli na vinywaji vingine, na gari ziwe katika hali inayostahili. Ni gari iko full AC, kwa maana maalum kwa kubeba mizigo aina hii.
Asante sana kiongozi.
Matajiri wanao uwezo wa kumiliki magari maalum kwa ajili ya mizigo aina hii, na magari mengine ambayo hayana AC yakabeba mizigo mingine. Upo uwezekano huo wa kutenga. Kwa mfano, tajiri anamiliki magari 500 au 400 au 300, ana uwezo wa kutenga magari 100 yakabeba aina ya mizigo hatarishi. Gari ambalo liko full AC kwa ajili ya dereva. Dereva ni mtu muhimu kwenye kampuni, ndio anayeendesha uchumi wa nchi, ndio anayeendesha uchumi wa kampuni.
Sawa sawa, ya ni kweli. Mimi nikushukuru sana kiongozi Mwinula, umetafsiri vizuri sana, vizuri sana.
Kwa uchache niishie hapo.
Yaani kwa mtu asiyeelewa katika elimu hizi ambazo zinatolewa kila wakati, basi huyo atakuwa na matatizo yake ya, lakini kimsingi ni kwamba elimu tunatoa na madereva ni lazima ifikie wakati waelewe jambo hili. Niko na mdau mwingine hapa atajitambulisha jina lake pia. Bwana Nelson, karibu sana katika conversation hii ya madereva kuhusiana na ubebaji wa sumu na mambo ya sumu. Tumemsikia hapa kiongozi Mwinula, mdau huyu kabisa, madereva mkubwa ya amezungumza yale aliyoweza kuzungumza kuhusiana na mambo ya kemikali. Swali, je, makampuni haya yanajali afya za madereva wao? Makampuni haya yanajali safety ya dereva? Dereva anaposafiri anakuwa yuko safety kweli kweli, hasa anapofika katika sehemu ya kuweza kushughulikia mzigo wake, kuhakikisha kwamba umekaa sawa sawa, anakuwa na safety yuko sawa sawa. Hiyo namba moja. Namba mbili, je, unahisi kwamba kama endapo maslahi yatakuja yataongezeka, madereva wataacha kulala kwenye cubicle kwa ajili ya kusimama na kuhakikisha wanatunza afya zao, kwa sababu afya ya dereva ni muhimu katika taifa, kwa sababu ndio mkimbiza uchumi wa nchi.
Afya zao.
Nchi yetu hii sekta yetu tuliyokuwa nayo nafikiri inashika nafasi ya tatu kama sikosei, kwa kukuza uchumi wa nchi. Sasa hebu tuelezee jambo hili linafanyika, na kama halifanyiki nini kifanyike? Ushauri wako ni nini? Kwanza kwa madereva wenyewe, kwa sababu lazima ulinde afya yako binafsi, alafu pili kwa serikali.
Asante mheshimiwa, asante mheshimiwa.
Karibu sana.
Mimi naitwa Nelson Msinzile, ni dereva wa mtaani, dereva mtaani, lakini hebu nizungumze machache tu katika haya maeneo ambayo ndugu yangu umeweza kuyaweka hapa. Lakini eneo la kwanza kabisa nitazungumzia maeneo matatu. Eneo la kwanza, elimu namna jinsi zinavyotolewa, lakini eneo la pili wasafirishaji, nikimaanisha wenye makampuni au ma transport, lakini eneo la tatu nikimaanisha serikali. Elimu zinatolewa, lakini sasa tatizo iko sehemu moja. Naanza na msafirishaji. Msafirishaji ili apate uwezo wa kusafirisha sumu lazima apate certificate. Hiyo certificate ndiyo ina mnyororo, ina mwongozo nini anatakiwa kufanya yeye kama yeye. Certificate inamtaka lazima awe full equipment, tukimaanisha hali ya gari yenyewe ina hali gani, tukimaanisha vibali mbalimbali vinatakiwa kuwepo, nikimaanisha kwamba full equipment inamaanisha huyu dereva sasa amekuwa na mafunzo. Eneo la tatu, serikali inasimamia maeneo hayo ya watu wake, kwa sababu hichi kinachokwenda kufanyika ni hatari. Inajisimamia yenyewe katika haya maeneo.
Na serikali hapo ndio muhimu sana kwenye kusimamia.
Sasa jibu linakuja,
Umuhimu wa serikali ni hivi, serikali imeunda taasisi mbalimbali kwa ajili ya kusimamia na kuhakikisha mambo haya yanapatikana.
ndio.
Kuna taasisi ya OSHA ya Ni usalama kazini, mahali pa kazi.
Ndio. Mahali pa kazi. Maanake tukisema usalama mahali pa kazi, uzungumzii workshop wala uzungumzii ofisini, unazungumzia in general.
Yeah. Yeah.
Maana yake ni kwamba dereva mahali atakapokuwa popote barabarani, mahali pa kazi.
Ndio.
Sasa bahati mbaya haya maadili hayatunzwi, haya maadili hayatunzwi, tuko nje ya maadili.
Maanake tuko nje ya maadili.
Maana yake, yani tafasiri ni kwamba huyu mwajiri ana certificate tu ameitundika pale, lakini kifaa ambapo kimeonyeshwa kwenye zile taratibu hana. Dereva huyu huyu anaenda kuendesha gari ile akiwa certificate yake ameiweka nyumbani. Wakati huo wa utaratibu huo yeye haufuatilii kabisa. Sasa tunazungumza haya mambo ya maadili, lakini kimsingi ni kwamba ni hatari, na mimi niwaombe wadau wenzangu madereva barabarani ambao tuko barabarani, hebu tutambue hili jambo ni baya, tulitambue hili jambo ni baya. Kama
Kwanza watambue kwamba ni sumu,
wanatambua
kwamba ni sumu
kama ni sumu. Hakuna dereva anayesomba sumu hii asijue kwanza ni aina gani ya sumu amebeba yeye kama yeye. Sasa zipo za aina nyingi, wanafahamu na bado wanaendelea kuishi maisha yale yale ya kujiumiza. Na wanajiumiza kwa sababu gani? Eneo la kazi halina mpango na kuwashughulikia na kuwasaidia hawa watu, haina mpango. Tukienda kwenye hizi warehouses ambazo tunapakilia ile mizigo, bahati mbaya na wenyewe hawana tena uwezo wa kuzisimamia, nikimaanisha nini? Kwamba huenda kukawa kuna tatizo la kiufundi. Kama utaratibu wa kuzifuatilia upo, kwa nini hazifuatiliwi? Mimi na gari ambayo haina mandate ya kupakia, kwa nini napakia? Lakini vile vile mimi kama dereva mwenyewe, kwa nini nalala kwenye gari? Sasa hoja kwa nini nalala kwenye gari kuna pande mbili. Upande wa kwanza ni kwamba mwenye kampuni msafirishaji hamlipi huyu dereva, kuna kitu kinaitwa risk allowance, hakipo, hakipo.
Sawa. Na
Tukienda kwenye allowance za kawaida ni dogo,
samahani nikukatishe hapo, si risk allowance, hata yale malipo stahiki ya safari anayostahili
kuna jambo anataka
hayajitoshelezi, hayaendani, hayaendani.
analipwa nusu. Kwa maana hiyo analazimishwa afanye asiyompasa.
Sasa nilikuwa namaanisha hivi, katika mpangilio ule neno risk allowance ipo,
Sawa sawa,
ipo ndani kwenye ule mpangilio,
yani ipo waita sasa hivi mchana kweupe hapo,
na maanake ni kwamba madereva sasa wanadhulumiwa, hawalipi.
ndio tafasiri yake. Sasa kwani wanapewa? Na hata wakiamua kuibumba wakisema risk allowance okay, kwa siku atalipwa shilingi 2,000, ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini risk allowance ni fedha ambayo inamfanya huyu dereva kwanza, moja, asilale kwenye gari yake kwanza, maisha yake yote, pindi tu anafanya hizi shughuli.
ndio.
Kulala kwenye gari ni kupumzika tu saa moja, wakati umechoka, unasikia usingizi, fatigue imekuja, kwamba sasa nimepata sehemu sahihi, napumzika kwa lisali moja masaa mawili kwa kulala, kwa niaba ya fatigue management.
Tena kwenye hiyo na mimi nilikuwa na nyongeza kidogo kiongozi. Tunaposema risk allowance ina manufaa makubwa sana kwake yeye mmiliki wa gari, kwa maeneo tunayotumwa hayo yenye sehemu hatarishi ya vita kama ile. Risk allowance ina faida sana. Unakutana na watu huko wana mitutu, wanakuchimbia mkwala, mkwala wanaokuchimbia wanataka pesa tu.
Ni fedha inatakiwa,
Unapojikamua kwenye kidogo tu unachopewa ukampa, ndo usalama wako wewe na chombo. Lakini hebu wajaribu kuliangalia waajiri wetu hili risk allowance waitoe, ni haki ya dereva na ni haki kwa ajili ya usalama wa chombo chake na mali ya mteja.
Sasa hili sio la kwa sasa wao. Sasa hivi tunakokwenda sio kwamba waliangalie, watalifanya, yani watekeleze, yani watalifanya.
maanake watekeleze.
Tunakokwenda sasa hivi, kwanza
Na hii ujue tunachokifanya hapa sasa hivi ni kuamsha.
tuna
Tunaamsha hapa kitu kilicholala, lakini ni elimu.
Ambayo imesahaulika, watu wamesahau majukumu yao.
Kwanza tunataka tufanye jambo moja.
Ndio.
Sisi kama wadau tujiridhishe watu wetu wamepitia mafunzo. Na sasa hivi tunataka tufanye program moja kwamba twende kwenye hizi warehouse, maeneo maalum ambayo yametengwa kwamba hizi sulfa zishuke na kupakiwa.
Ndio.
Tukutane na wenzetu sisi madereva ambao tunapakia hii mizigo, tupeane elimu, tunafahamu nini kuhusiana na hii mizigo tunaibeba. Ikionekana kwamba hatuna uelewa huo, zile certificate zetu ambazo tuko nazo majumbani tukazichome moto.
Wa kutosha.
Tuombe sasa kusoma upya.
Upya.
Lakini ikionekana tunafahamu, sasa kwa nini tunafanya kinyume? Maanake hatutekelezi. Ikionekana tunafahamu, basi turudi sasa hata kwa waajiri wetu.
Sasa kwenye hilo kiongozi, mimi nina cha kusema kidogo. Yawezekana tunazo na tumesoma. Swali lako, kwa nini hatufanyi inavyopaswa? Hatufanyi, mimi na majibu ya aina mbili. Kwanza, tuna nidhamu ya woga.
Namba moja.
Tunahisi kwamba tukifata utaratibu kama tulivyosoma maelekezo kisheria yanavyotueleza ya mkemia mkuu, kuna uwezekano kwa njaa yangu mimi nikashushwa akapandishwa mwingine mwenye njaa. Kwa hiyo nidhamu ya woga hapo inaingia. Sasa hilo tunatakiwa tuhamasishane, tuondokane na hii kwenye magrupu yetu, tusiongee tu kwamba hakuna mtu ambaye atakuwa hayuko tayari kubeba sumu. Tukubali kutobeba sumu, tuwe na msimamo, tuwe na umoja, tuonyeshe umoja hivi sisi katika umaskini wetu madereva.
Sawa. Yani na mimi niongeze sasa hapo. Yani kiongozi ukataa kubeba sumu utairudisha bandari yetu. Sisi tunachosema, nisikilize bwana. Sisi tunachosema
Madereva wapewe elimu
tutaibeba kwa utaratibu uliopo wa kisheria.
Aha, hapo nimekuelewa.
Utaratibu uliopo, kanuni
Na nakiri nilichochola.
zilizopo,
Ndio.
tuzifuate, kwa sababu unajua OSHA kwanza OSHA wanajua, alafu mkemia mkuu
na wanaosimamia kanuni wazisimamie.
Anajua.
anajua.
Lakini hawafanyi hawapasayo kufanya.
Sasa tutawauliza kwa nini hawafanyi. Sasa hivi tunataka twende tuondokane hii lugha ambayo umeitumia hapa kwamba njaa. Dereva si dereva wa kuwa na njaa.
Ina maana upande mwingine, ina maana upande mwingine kwa watu wa mkemia wa serikali na yeye mwenyewe, mpaka tunapata swali kujiuliza, je, kweli hawa wateule wa Mheshimiwa Rais wanafanya ipasavyo walivyosoma?
Tunasababishiwa njaa.
Na walisoma kwa kodi zetu hawa, mikopo ni kodi zetu. Je, kwa nini wanatenda hawa na walisoma kwa kodi zetu?
Sasa kwa mantiki hiyo tunataka tufanye kwamba tutatembea sasa kwenye gantry zote tunazopakia, kwenye warehouse zote zile ambazo tunapakia.
Kwa inabidi kwamba tuandae kamati sasa.
Tutaandaa kamati, tutembee kwenye hizi warehouse, sio kwa ubaya.
Kwa wema
Tunataka vifo visiwepo, tunataka hizi familia tegemezi kupitia hizi sumu zisiwepo.
Vifo vipungue.
Vifo si kupungua, hatuhitaji vifo.
viishe.
Ni kama tunavyosema sasa hivi, hatuhitaji ajali itokee nchini hapa, kwa sababu ni vitu ambavyo vinawezekanika. Kuwepo kwa ajali ni kosa, ni kitu ambacho tunaweza tukafuta kwamba kisiwepo.
Ndio.
Sasa hatuhitaji watu wetu tuendelee kuumia na sumu. Taratibu zipo, tunasomeshwa. Sasa kama tunasomeshwa alafu sasa tufanyi, tunataka kufa wenyewe. Na bahati nzuri hao wanaotuagiza wameshaona udhaifu tulionao, wametake advantage, lakini kumbe PPE zikinunuliwa.
Ni kweli.
Na sasa hivi tutayataja makampuni sasa hivi. Acha si unajua hii kampuni, tutahitaja kampuni husika kwamba kampuni hii iko very clear, taratibu zote inazifuata, na hizi kampuni zipo, ila hazizidi tatu, ila baadaye tutazitaja.
Kinaga ubaga bayana. Ndio.
Kwa nini zenyewe zinaweza na zinafanya?
Hivi tunaweza tukahitaji hata moja wapo au tuweke kwenye mabano baadaye tutataja.
Baadaye tutataja. Baadaye tutataja. Baadaye tutataja. Lakini kwa sasa tutazipangilia na tutaenda kuwaambia watu wote kwamba tutawatajeni. Hatuhitaji vifo. Mheshimiwa Mnula, wewe unapopata ugonjwa mzito kabla hujafa unakaa miezi 7 8, wewe ujiwezi mpaka uje kufikia hatua Mwinuka, Mnula, ni mateso makali sana.
Mpaka ufikie hiyo hatua.
Ni kweli kiongozi.
Ni mateso makali sana.
Sasa na ukiangalia hali
Na sasa hivi watu wanakauka mabarabarani.
Ni kweli kiongozi.
Wanakauka. Watu wanapata stroke.
Unayoyasema hayo, mimi na ushuhuda wa kuona kwa macho yangu.
Eh? Sasa
Mwaka mmoja na miezi kadhaa iliyoisha, nilikuwa nafanya kazi na kampuni moja hapa, kampuni moja kubwa. Naweza kusema kwa kuwa nilikuwa niko pale, kampuni ya GSM.
GSM
Kuna baadhi ya watu wawili ambao nimeshuhudia kwa macho yangu wakiteseka na wakiwa wana uthibitisho wa daktari kwamba wameumia katika mfumo wa upumuaji.
ndio kwa kemikali.
Na ikisemwa katika mfumo wa upumuaji, lakini ukiangalia background yake, muda mwingi, mwaka mzima yeye uliisha akibeba maloba ya sarufa kupeleka Kongo,
Ndio madereva.
Sasa
Kwa maana alivuta ile sumu kupitia ile harufu
ndo zilikuwa ruti zake. Na
sio kuvuta tu brother.
ambayo inatoka
mmoja aliacha gari kule kule akasafirishwa kurudishwa hapa, akakaa wiki moja tu, tukabaki na Mwenyezi Mungu alimpenda zaidi. Mwingine aliugulia miezi ya kutosha hapa hapa, ninayo majina yao. Mmoja alikuwa ni mkubwa wa kazi, mwingine alikuwa ni dereva wa kiwango cha kawaida kama mimi.
hii hatari.
Kwa hiyo unalolisema linatia uchungu la linazidi.
Sasa mheshimiwa, sasa hebu angalia, sio kuvuta tu sumu. Angalia tunapokuwa tumefika sehemu husika kule, kwa mfano
Sehemu ya kushushia.
DRC Congo kule. Sasa ukifika kule, hasa mbaya zaidi kwenye msimu wa mvua,
Ndio.
sehemu nyingi ni makosa, na si sehemu nyingi, ni makosa kupikia kwenye kibini, ni makosa kupikia kwenye ni hazard.
Sawa sawa. Kwenye pilipili.
Madereva sisi tunapikia uvunguni matrela. Sasa yale maji yale, mvua wakati inanyesha, yanatiririka, madereva wanakula pale pale chini, wanaishi maisha yao, inakuwa ni jiko pale pale chini
Na uzingatie kitu kimoja. Hayo hayo maji yanayotiririka, upepo unapopuliza, mvuke mdogo mdogo wa maji unaenda kwenye chakula.
kwenye chakula. Haya, mbaya zaidi maji ya kunywa kama ulivyosema
Ni kama hapa tu tulivyokuwepo Dar es Salaam hapa, upepo unapopiga baharini unapeperusha mvuke wa maji ya baharini. Angalia mabati ya nyumba tulizokuwepo.
yanavyochakaa. Haya, watu wameamini, ngoja kwanza kabla ya swali, watu wameamini kwamba maji ya kunywa
Sasa mimi na swali moja.
Ndio.
yakiwa kwenye chupa yakawekwa juu yakasafirishwa yamekuwa salama.
Ndio.
Brother, hayo maji si salama, mionzi inapita inaingia ndani, lakini wakati wa kunywa bado hatuioshi chupa kama tunavyoosha embe, tunafungua mdomoni.
Tunabungia.
Sasa
Tuna hatari sana.
Mheshimiwa Mwinula, tutoe elimu ama tusitoe elimu kwa ajili ya kulinda afya za watu wetu?
Naam kiongozi.
Kwa sababu kama unavyosikia kwenye magrupu na uwezo wa madereva mbalimbali, namna wanavyolibeba hili swala, unaona kabisa wanalibeba katika udogo fulani, ili hali swala hili lenyewe ni swala kubwa lenye uzito mkubwa ambalo hasa linasimamia afya, inadili na mambo ya afya za watu. Yeah.
Viongozi, kwa kujibu swali lako hilo kwa kifupi, elimu inabidi iendelee kutolewa. Watu wanaojitolea kutoa elimu, mimi naomba wasivunjike moyo, waendelee kutoa elimu, wasikate tamaa. Elimu iendelee kutolewa na kutolewa na kutolewa na kutolewa, ikae kwenye vichwa vya watu ili kusudi wasibaki, wasije wakasema hatukupata elimu, hatukujua. Elimu endelee kutolewa, wanaoelewa na kuifanyia kazi waifanyie kazi, wasiopenda kuifanyia kazi basi, kwa sababu haya mambo hatuishii hapa duniani. Hata kwa Mungu si ajabu tukaulizwa na tukajibu, wewe ulijua hili, mbona ukuwaambia wenzio ukawaacha wakafa?
Kwa hiyo unamaanisha kwamba kuepuka adhabu ambayo tutaipata mbele ya Mwenyezi Mungu, basi tutoe elimu
Ya, elimu itolewe.
Na hicho
kwamba
Mimi yangu ni hayo.
anachokizungumza ni kikubwa sana. Watu wanaona uleja uleja ambao uko duniani, lakini mwisho wa siku kama ulikuwa na uwezo wa kusema mtu anaangamia, unabeba dhambi, ni dhambi unachukua direct.
Kwa nini ukusema? Na ikiwa lakini kuna neno ambalo limeandikwa pia hata kwenye maandiko linasema kwamba watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Je,
Maarifa.
ni kweli hii sekta yetu watu wanaangamia kwa kukosa maarifa?
Kuna mambo mawili hapa yanatokea. Moja, kwa kukosa maarifa, kwa sababu Inaonyesha tunafanya vitu kwa makusudi, sababu kwanza kupata ajali peke yake inaonyesha ni makusudi. Ajali tu hiyo inatokea barabarani humo, kwa sababu kuna vitu ukiangalia katika maelekezo yanaonyesha asilimia nyingi nyingi zinatokana na dereva huyu. Asilimia chache sana, asilimia chache ni tabia hizi zingine, lakini asilimia kubwa. Sasa unataka kuniambia huyu dereva yeye mwenyewe anakuwa ajua anachofanya barabarani? Maanake anajua ukaguzi wa gari yake, akukagua gari ni mbovu, asemi gari analewa barabarani humo.
Hapana, anajua.
Kwa hiyo hivi vitu lazima ni, lakini eneo lingine la pili, ule utashi wetu kwamba itafanywa nini, itafanywa nini. Kwa hiyo bado kuna shida, na mheshimiwa, kama ulivyosema kwamba elimu zikishatolewa tukajiridhisha elimu zimetolewa, pia hatua tukaguane wenyewe sasa. Kwa sababu sasa hatutaki vifo sisi wenyewe madereva, sasa hatutaki vifo tena, na kazi lazima tufanye, twende kazini tukaguane, hatutaki vifo.
Ndio. Na ina maana tutakuwa na uwezo wa kuhojiana wenyewe. Je, wewe hukusikia
Bwana Muhula, wewe mbona uko hivi?
Manake sasa tuseme kwamba vifo kwa dereva kupitia sumu no.
elimu inatolewa kwenye jukwaa fulani?
Yaani tuseme no.
Ndio.
Vifo vya dereva kupitia sumu no, na hata vifo vya dereva kupitia sumu mpaka na ajali. Brother, ajali ni mbaya sana kwenye familia.
Hebu chukulia umepakia sumu alafu umepata na ajali pia. Yaani sumu jumlisha na ajali.
Jumlisha na ajali ni kasheshe. Lakini bado hata kama utapata ajali ikakuumiza wewe, lakini bado itaumiza na watu wengine.
Imekaaje?
Kwa hiyo kwa muhtasari huu mimi niwaombe sana. Niombe sana
Sasa nilikuwa namaanisha kwamba sumu itaathiri watu, ajali pia inaweza kusababisha na ajali mara nyingine.
Umeona, walipoondoka hajui anakaa wapi.
Kwa vyote vinasimama katika engo moja.
na bahati mbaya tunapozungumzia sumu sisi hatuzioni sumu za kufa moja kwa moja, lakini athari itokanayo na hiyo sumu kwa baadaye, na sio peke yake, watu wengine. Gari, hebu niambie, gari inaanguka huko porini huko au kwa karibu na vijiji, watu watakuja kufanya rescue ile, watu watakuja kufanya huruma pasipo kujua tayari wamechukua magonjwa yanayotokana.
Yeah.
Kwa hiyo kimsingi tunapaswa sisi wenyewe tujitathmini sana, lakini ifike hatua sasa tuanze kuchukua hatua ya sisi wenyewe kukaguana na kuambiana kwamba taratibu hizi tunazokwenda nazo si njema, na hili jambo tutalianza mapema tu, tutaanza mapema, tutazitembelea sana hizi warehouse zinazopakia na watu wetu ambao wako pale, tutafahamiana wote, kwa sababu hizi kazi ndio zetu tufanye kila siku.
Haya, mimi niseme na bado tuna muda na wasaa mwingine tena tunaweza kukutana tukazungumzia masuala haya. Mimi kwa upande wangu, hebu malizia, unatoa wito gani kwa madereva?
Mimi natoa wito wangu kwa madereva ni kwamba kama tumepata elimu lazima tuitendee haki. Unajua serikali imetengeza kitu kimoja kwamba kuna kitu kinaitwa maadili ya uongozi. Sasa wewe fikiria kwamba kiongozi amesoma mpaka vyuo vikuu huko, si ndio? Lakini bado anaambiwa aende kwenye maadili. Sasa wewe ni msomi. Sasa sisi je? Sasa mimi niwaombe madereva wenzangu kwamba hebu tufuate yale maadili ya kanuni zetu za kuendesha usafirishaji. Kama tumepewa elimu hizi za kusafirisha mizigo hatari, basi maadili yale yale tuyatendee haki kila siku. Tusisubiri kushurutishwa. Na bahati mbaya katika hii engo hatushurutishwi na mahali popote tu kama tulivyokuwa barabarani.
Yeah.
Tunajishurutishwa wenyewe. Kwa hiyo niombe kwamba tubadilike, tuweze kuingia katika misingi iliyo imara ambayo inaweza kutufanya sisi wote tuwe salama, lakini na watu wengine wawe salama. Lakini kwa serikali pia kwamba mimi katika eneo hili jitathmini nayo pia. Tathmini kwamba kwa nini sasa watu wanazungumza kila siku? Kwa nini madereva wanazungumza kila siku tunakufa, tunakufa, hatuachi kufa, tunaendelea kufa na hatuachi kufanya kazi tunaendelea kufanya. Wazi wazi.
Na masumu tunabeba.
Na watu tunabeba. Na mbona serikali yenyewe ifike hatua kupitia idara zake ambazo zimezitengeneza, basi wafuatilie kabla hata sisi wenyewe hatujafuatilia vitu ambavyo pengine watu ni mdogo.
Basi mimi nikushukuru sana kwa kuhitimisha hivyo. Ndugu Mtuzile, nikaribishe kiongozi Mwinula. Hebu Mwinula, na wewe tuhitimishie Hayo yanayoendelea kwenye magrupu yetu ya madereva Tanzania kuhusiana na sumu.
Kiongozi Bahati Mdete, mimi nitahitimisha kwa kifupi sana. Mimi kwa hili nitaenda kuilaumu moja kwa moja ofisi ya mkemia mkuu wa serikali kupitia vitengo vyake vyote vinavyohusiana na haya mambo. Nitavilaumu kwa sababu gani? Kwanza, kama kuna utaratibu ulikubalika wa hii mizigo ya sumu au ya salfa kusafirishwa katika hali ya maroba hivyo, si katika vyombo maalum kwa maana ya matenki maalum au ndani ya kontena, vikaruhusu itolewe kwenye makontena, maroba yale yasafirishwe katika hali ya loose cargo, basi ofisi ya mkemia wahakikishe kuwa utaratibu unafuatwa kuanzia kwa dereva, kwa tajiri, lakini usalama wa maeneo yote gari inapopita kuna mahali itapaki. Yaani kwa wastani ofisi ya mkemia mimi nailaumu, waone hili jambo, kama kuna uwezekano isisafirishwe katika hali ya mtindo wa maroba, lakini kama kuna ulazima huo basi taratibu zifuatwe. Mimi ni hayo tu, hitimisho langu ni ofisi ya mkemia.
Bwana, Umezungumza mwisho, umemaliza, mimi nimemaliza, lakini hebu nikupe kakibwagizo. Hivi wewe umezungumzia kwamba risk allowance iwepo na ni kubwa tu, taratibu zake zinafahamika. Wewe uogopi kuzungumzia hiyo?
Nitaogopaje wakati ni kitu halali? Na hiyo yawezekana baadhi ya waajiri wetu wasiokuwa waaminifu wanaihodhi, kwa sababu kuna makampuni ambayo inatolewa.
Na tutayataja wasiwasi haya makampuni.
Ndio.
Haya tutayataja
Ndio.
Kwa hivyo tunakubaliana kwamba risk allowance
ambayo
ipo
na waajiri wetu watupe ile risk allowance ya haki yetu.
Ndio.
Na madereva tusilale kwenye magari masaa 12 unaendesha, masaa 12 unaendesha, halafu masaa 12 unalala tena.
Hiyo ni hakika ipo. Itolewe.
Kipato ni kidogo, kipato ni kidogo, kusema sasa hapa
Unaishi nayo maanake. Yaani ukitoka Dar es Salaam mpaka unafika Kongo unatumia siku ngapi ukiwa na sumu mgongoni?
20.
Eh?
Siku nyingi sana.
Tutapata afya za madereva kweli hapo?
Wapi?
Eh?
Alafu baadaye wanasema mara ufanisi kidogo umepungua. Ya, hii ni dalili mbaya sana. Tujizatiti katika maeneo haya.
Basi mimi niwashukuru sana kwa kuhitimisha. Muda bado tunao ni mwingi sana.
Asante kiongozi, asante kiongozi, asante kiongozi. Lazima tukomae na ili nguvu ya taifa ya kazi iwepo, isipotee.
Ya ni kweli. Nguvu kazi ya taifa bado inahitajika ya.
Ya. Shukrani sana kiongozi kwa muda wako.
Shukrani sana.
Mimi ni wakimbizi.
Kama mnavyoona Mdete TV Online tumeendesha kipindi hiki na hii ikawe elimu kwenu nyinyi madereva na hata mimi pia na wengine. Kopi.